Kwa hiyo kwa kifupi, somo langu nitaliita nia ya kufunga ni nini? Nia ya kufunga ni nini? Nia ya kufunga ni nini? Ndio somo langu kwa dakika chache, ili niweze kufanya ambacho Mungu angetamani sana nikisimamie kifanyike. Kwanza, mtu yoyote anapotaka kufunga na kuomba, lazima ijulikane nia yake. Nia yake ya kufunga na kuomba ni nini? Nini nia inayomsukuma afunge na kuomba? Nia yake nini? Hili ni jambo muhimu sana ambalo ni muhimu lifahamike. Mungu hata anapoangalia watu wamefunga na wanaomba, yeye huwa anaangalia nia yao. Kwa nini? Kwa sababu nia ambayo Mungu anaitaka tuwe nayo wakati tumefunga na kuomba lazima iambatane na neno la Mungu. Nia ambayo Mungu anaiangalia wakati tunafunga na kuomba, lazima hiyo nia iambatane na neno la Mungu. Kwa hiyo wakati wote unapotaka kufanya mahusiano yako na Mungu ama unapotaka kufanya jambo la Mungu, ni vizuri kuwa mwangalifu na nia yako, kwa sababu Mungu hababaishwi na ubora wa kazi uliyoifanya kama nia yako ni mbaya. Umeona eh? Sasa kuna zile nia ambazo watu wanafanya jambo la Mungu, anataka aonekane yeye ni mtumishi wa Mungu, umeelewa bwana, anayetumiwa na Mungu kuliko watu wote duniani hapa. Hizo nia zote sio sawa sawa. Nia yako ni nini? Kwa hiyo lazima unapotaka kufanya jambo la Mungu lolote uiangalie nia yako, kwa sababu Mungu ndio anachoangalia na ndicho anacholipa. Umenipata eh? Unamwombea mtu, kwa nini unamwombea? Nia yako nini? Unamtumikia Mungu, kwa nini unamtumikia? Nia yako ni nini? Ikiwa nia ya haya yote unayoyafanya ni Mungu kupata utukufu na heshima, hiyo nia sawa sawa. Lakini ikiwa ni wewe uonekane, wewe ujulikane, wewe wa kuheshimu, wewe wakupigie magoti, hiyo nia sio sawa sawa. Amen. Kwa hiyo maombi yako yalingane na neno la Mungu. Isaya 58 mstari wa 3.
Isaya 58:3, neno la Mungu linasema hivi. Nafikiri tumefika pale. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu, mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea watu na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Umesikia maneno haya? Tuna Biblia inazungumza Kiswahili kizuri. Tunazitaabisha nafsi zetu. Kufunga ni kutaabisha nafsi. Lakini Mungu haangalii. Kwa nini haangalii aina ya kufunga hiyo? Kwa sababu nia. Kama nia mbaya, Mungu anakaa tu pembeni. Lakini kama nia yake ni kumrudishia Mungu utukufu na heshima ambao tangu mwanzo ndilo jambo Mungu analitaka kwenye maisha yetu, hapo Mungu anakuwepo. Mmenipata eh? Jamani, amina. Kwa hiyo unaisikizisha sauti yako inayoambatana na hitaji lako na neno la Mungu mbele zake. Unaisikizisha sauti yako inayoambatana na hitaji lako na neno la Mungu mbele zake. Kweli, paza sauti yako sawa sawa, weka hapo hitaji lako, ni vizuri, lakini lazima viendane na neno la Mungu. Kwa hiyo maombi lazima yaambatane na nidhamu ya neno la Mungu tu. Yaani hicho unachoomba kwenye neno kipo, ni maelekezo ya Mungu. Mmenielewa sijui? Kwa sasa ingine tunaenda nje ya maelekezo ya Mungu kwa sababu ya hisia zetu na ubinafsi wetu. Haiwezi kufanya kazi kwa Mungu hiyo. Mambo machache kwa haraka niende kabla sijafanya kwa jambo langu. Jambo la nafikiri hapo mmejua, mnaweza kuandika Warumi 12 mstari wa 2. Nguvu ya maombi inakwamishwa kwa kufunga bila kuomba. Nguvu ya maombi inakwamishwa kwa kufunga bila kuomba. Ukifunga bila kuomba, nguvu ya maombi inakwama. Ili nguvu ya maombi iachiliwe, lazima ufunge na lazima uombe. Mmenipata sijui hapo eh? Ezra 8, Ezra sura ya 8 mstari wa 21. Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Nyakati wa Pili sura ya 20 Mstari wa 3 hadi wa 4. Neno la Mungu linasema hivi. Mstari wetu wa 3 na 4. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Mbiu ya kufunga ndiyo hii tuko nayo. Kwa mkazo ulikuwa nia ya kufunga ieleweke, unafunga kwa ajili ya nini? Jambo la ngapi itakuwa? Tatu. La tatu, kufunga hakupaswi kuchukua nafasi ya imani. Kufunga hakupaswi kuchukua nafasi ya imani. Kufunga hakupaswi kuchukua nafasi ya imani. Sentensi nitaendeleza, haipasi kuwa kila jambo haliwezekani pasipo kufunga na kuomba. Sio kila jambo lazima ufunge na kufanya nini? Na kuomba. No. Kwa maneno ya Yesu katika Mathayo 7 mstari wa 21 anaongelea yako baadhi ya mambo ambayo inabidi kufunga na kuomba. Yako mambo mengine unaweza tu kuomba bila kufunga na ukapata nini? Majawabu. Yaani isiwe kanuni ya bila kufunga na kuomba uombi kitu. No. Yako baadhi ya mambo. Kwa mfano niliwaambia katika hiyo Mathayo 7 21, Yesu Kristo anazungumzia yale yasiyowezekana. Yale tunayotaka yasiyowezekana yawezekane. Hayo sasa itabidi kufanya nini? Kufunga na kuomba. Kufunga kunachochea imani. Kufunga hakuondoi nafasi ya imani. Luka 18 mstari wa kwanza hadi wa 8, unaona kuna kuomba na kuna imani kwa maelezo ya Yesu Kristo. Kwa hiyo nafikiri kufunga kunachochea imani, kufunga hakuondoi nafasi ya imani. Sentensi yangu ya mwisho kabla ya kufanya ile zoezi la maombi yetu ya leo, kufunga sio ishara ya kulazimisha. Kufunga sio ishara ya kulazimisha kitu, bali ni ishara ya unyenyekevu kwa Mungu. Umepata hiyo sentence? Kufunga sio ishara ya kulazimisha kitu, kwamba yani ili kitu kitokee basi lazima ufunge ulazimishe kitokee. No. Kufunga ni ishara ya unyenyekevu na kumpa Mungu nafasi ya kuingilia jambo lako, sio kumlazimisha Mungu. Jamani, mmenipata ndugu zangu? Okay. Kufunga sio ishara ya kulazimisha kitu, bali ni ishara ya unyenyekevu. Mambo machache sasa kwenye kipengele chetu cha leo, na tumuombe Mungu.
Aina ya maombi ya leo nimefanya tu kuchagua. Kuna aina za mifungo, ziko nyingi, sitaki kwenda kwenye hizo zote, ila kama wewe unaandika, andika tu aina za mifungo. Kama tutapata kibali kwa Mungu kesho tunaweza kupita hapo. Aina za mifungo. Aina ya kwanza ya mfungo ndio kama hii tuko nayo. Inaanza ni masaa tu 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa 35 inaongelea hiyo aina ya kufunga ya masaa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Unaweza kuiona pia Waamuzi sura ya 20 mstari wa 24 hadi mstari wa 27. Ni asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ndio hii tunaenda nayo. Hii ni aina ya kwanza ya nini? Ya kufunga. Sentensi inayofuata ni kwamba kila aina ya kufunga ambayo mtu ataichagua huwa inaambatana na makusudi yake. Kwa mfano hiyo ya masaa 12 nimekuambia, alifunga Daudi, walifunga na Waisraeli masaa 12. Nimekupa maandiko yale. Makusudi ya kufunga ilikuwa nini? Makusudi ya kufunga hayo masaa 12 ilikuwa ni kumuuliza Mungu, kwa nini tumepigwa? Nini kimesababisha sisi tumepigwa na maadui zetu? Na nini tufanye? Umenipata eh? Na tulijifunza kwenye darasa lililotangulia, unaweza kutumia maombi kwenda mbele za Mungu kuomba maongozi ya kimungu juu ya hali inayokuzunguka. Nafikiri mnakumbuka hiyo. Haya, aina ya pili ya maombi ni masaa 24. Yuda, kabila moja kwenye Biblia linaitwa Yuda, walifunga masaa 24 katika Yeremia 36 mstari wa 6 na Nehemia sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 4. Yale maombi utayaona hapo yalikuwa maombi ya masaa 24. Haya maombi ya masaa 24 ya watu hawa, sababu yake ilikuwa ni nini? Ilikuwa kuutafuta uso wa Mungu, kumtafuta Mungu, kutafuta uso wa Mungu, kumtafuta Mungu aonekane kwenye maisha yao, aonekane kwenye hali zao, sio kupeleka mahitaji, sio kuomba mwongozo. Tunataka tu sisi tumtafute Mungu, tumuone Mungu kwenye maisha yetu. Na walifunga masaa 24. Aina ya tatu ya maombi ni maombi ya Mafarisayo. Walifunga masaa 48. Sababu ya kufunga hakuna sababu, ni kujionyesha tu kwamba wao ni watu wa kiroho, hawali kila saa. Wale watu wana matatizo sana.
Utasoma habari zao katika Luka 18 mstari wa 9 hadi 12. Anafunga. Kwa nini umefunga masaa 48? Nimefunga tu, mimi ni mtu wa rohoni ba. Mimi sili kila siku bana. Na walikuwa wanafunga mara mbili kwa wiki. Hiyo ni nidhamu nzuri kama una nia nzuri ya Mungu. Umenipata? Lakini kama una nia ya kujionyesha, haina maana yote hiyo. Sawa sawa jamani? Haya, sasa mimi nitaka nikupitishe kwenye aina hayo ya maombi. Kuna masaa 48, kuna masaa 24 nimeshakuonyesha. Alafu kuna masaa 72. Esther na Mordekai walifunga masaa 72. Esther sura ya 4 mstari wa 13 hadi 16. Kwa nini walifunga masaa 72? Walikuwa wanautafuta uso wa Mungu na kuomba msaada wa kutoka kwenye matatizo. Lengo letu leo, nimekupa tu baadhi ya aina ya maombi. Sasa lengo letu leo, Esther sura ya 4 mstari wa 13 hadi 16. Naomba niende kwenye lengo langu ambalo nisije nikapotea njia hapa nikaanza kwenda nje ya mstari. Lengo la leo kwanza utalipata katika Mathayo 15 mstari wa 32. Hapa kulikuwa na watu 5,000 waliofunga masaa 72 wakimsikiliza Yesu Kristo. Wakimsikiliza Yesu Kristo akiwafundisha masaa 72 bila kula, bila kunywa, wanamsikiliza. Ndio lengo letu leo sisi. Tumsikilize Yesu Kristo kwenye maisha yetu haya, kwenye hali ambazo tuko nazo. Anatufundisha nini? Anatushauri nini? Anasemaje kwenye hali hiyo ya maisha ya kwako? Kwa sababu mara nyingi tunaziona hali zetu za maisha ndizo tunazozipeleka mbele za Mungu, jambo ambalo sio tatizo. Lakini leo tungetaka Mungu azione hali zetu za maisha na atuambie kitu. Umenipata eh? Atakwambia kitu. Atakwambia. Kwa hiyo unaona watu 5,000 walikaa siku tatu wakimsikiliza Mungu. Anasema nao, anawafundisha. Tumekuwa na siku 14 tunaenda kila siku mbele za Mungu tukieleza haja za mioyo yetu, na tumekuwa wakati mwingine tukiomba mwongozo wa Mungu juu ya mambo fulani fulani, na Mungu amekuwa anayafanya moja kwa moja kwenye maisha yetu. Leo tunataka kwenda mbele za Mungu kumsikiliza. Watu wengi wanasema, unajua Mungu haongei kabisa. Asikudanganye mtu. Mungu anaongea sana akipata watu wenye nidhamu ya kumsikiliza. Mungu anaongea mno, tena anapenda kuongea sana na watu wake. Atakwambia kabisa.
Hiyo biashara unayofanya, hali yako ya maisha ulionayo, umekwama wapi, atakwambia nini ufanye. Mungu yuko very clear. Ila sasa sisi tuko kwenye ulimwengu ambao tuko busy na mambo mengi kuliko kusikia sauti ya nani? Ya Mungu. Na ndio maana unaona kwenye maisha yetu kuna kushindwa kwingi sana. Pamoja na kwamba tunaweka juhudi nyingi, tunaamka alfajiri na mapema, tunarudi usiku mwingi, tunachosha mwili, hakuna kitu chochote cha maana tunakusanya. Kwa nini? Kwa sababu hatujapata maelekezo kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Na sisi tuna haki kupata maelekezo kutoka kwa Mungu kwa sababu sisi ni watu wake. Umenipata? Mungu anasema nitakuongoza nikikushauri. Kwa hiyo tunataka hapa leo akuongoze na akushauri. Umenielewa eh? Aongoze maisha yako hayo na ashauri kuhusu maisha yako. Kwa sababu ushauri wa Mungu kuhusu maisha ya mtu huwa ni majawabu ya maisha ya mtu. Akupe majawabu. Umenipata? Hebu sema, Yesu Kristo, mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu Kristo, unipe majawabu na ushauri wa maisha yangu haya. Ndio. Kwa hiyo ni jambo la kwanza la andiko letu. Tumsikie Mungu. Tumesikia serikali zinasema, tumesikia watu wanasema kuhusu maisha, tumesikia waume zetu wakisema kuhusu maisha, tumesikia wake zetu wakisema kuhusu maisha, tumesikia magazeti yakizungumza kuhusu maisha. Tumewahi kusikia Mungu anasema nini kuhusu maisha? Ni wakati wa kusikiliza. Umenielewa eh? Mwambie jirani yako, hivi umewahi kusikia Mungu anaongea kwanza? Kwa sababu Mungu ameniambia hivi, mtu anasema, Mungu. Yaani Mungu kamwambia huyo. Kwanza unamsikiaje? Kwani mimi hapa unanisikiaje? Mimi hapa unanisikiaje? Nauliza, mnanisikiaje? Sinaongea. Sasa kwani Mungu tunamsikiaje? Si anaongea hivyo hivyo. Haya. Mambo matatu ndio nataka kuyatumia. Hilo ni la kwanza, kumsikiliza Yesu Kristo. Tunataka leo utulie mbele za Mungu, Mungu akwambie cha kufanya. Narudia tena, tunataka leo tutulie mbele za Mungu, Mungu akwambie cha kufanya, mahali pa kufanya na namna ya kufanya. Hiyo ndio siri ya utulivu mbele za nani? Za Mungu. Unapata maelekezo. Musa alifunga siku 40, hali wala hanywi. Akaketi. Kusudi lake la kufunga ni kukaa mbele za uwepo wa Mungu siku 40, hali hanywi. Nitakupa na maandiko kabisa yanayokuonyesha alikuwa hali, alikuwa hanywi na kusudi la maombi hayo. Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa 9, alafu mstari wa 18, halafu mstari wa 25 Hadi 29. Halafu sura ya 10 mstari wa 10, alifunga siku 40 bila kula, bila kunywa, akaketi kwenye uwepo wa Mungu. Unajua kilichotokea ni kwamba baada ya siku 40 Mungu akatoa maelekezo kwa Musa. Musa akapewa mbao. Tunapokaa kwenye uwepo wa Mungu, Mungu atatoa maelekezo. Na mimi nataka niwaambieni, tofauti yetu na watu wengine kwenye maisha ni kwa sababu wengine wamejifunza kusikiliza sauti ya Mungu na wengine hawajajifunza jambo hilo. Mmenielewa? Tayari hapo mmenipata? Ni mchezo huo huo alifanya Joshua. Nitakupa maandiko kutoka 24 mstari wa 12 hadi 15. Alifunga siku 40. Kusudi la kufunga, kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Joshua alipomaliza siku 40 alipata maelekezo ya nini cha kufanya na taifa la Israeli. Mmenipata? Mmenipata? Mmekwama nini? Sikutoka nimesema 24:12 hadi 15. Kutoka 24:12 hadi 15. Kusudi la maombi, kukaa tu kwenye uwepo wa Mungu. Lazima kusalia kusikiliza ulichosema mbele za Mungu. Tabia ya Mungu, ukisema naye hapa, ukimaliza, ukitoa nafasi ya kusikiliza, anasema na wewe saa hiyo hiyo. Kutakuwa na uwepo wa Mungu kwenye ibada hii ya leo, sio wa kawaida. Funga vitu vyako. Si unajua kusudi la maombi ya leo ni nini? Tunataka kukaa wapi? Ehe, si nimekuonyesha mifano mitatu. Watu 5,000 walikaa mbele za Yesu Kristo kusikiliza. Tunataka tukae mbele za Mungu tusikilize. Tumeshapeleka maombi, tumeshapeleka mahitaji. Huenda leo tutakaposikiliza tutapata direction ya njia gani tuifate kwenye maisha haya, njia gani tusifuate. Daudi alikuwa na tabia kila mara, hata likitokea tatizo hakurupuki, anamuuliza Mungu, Mungu, kumetokea matatizo, naomba msaada. Hawa niwafuate nitawapata ama nisiwafuate? Umeona hiyo nidhamu? Mungu anamwambia Daudi, wafuate, tena utawakuta mahali fulani, utawapata na utawarudisha watu wako wote. Kuna mtu anahitaji maelekezo ya Mungu kurudisha kibali na hatima yake na furaha yake na ujasiri wake na amani yake. Kuna mtu mmoja leo anahitaji maelekezo kama hayo. Amen, amen. Funga vitu vyako vyote, tia kwenye kiti. Weka mkoba wako kwenye kiti, weka mkoba wako chini, wala usiwe na wasiwasi. Ehe. Mungu anajali sana kuhusu watu kuliko watu wanavyojali sana kuhusu yeye.
Mshike mkono jirani yako, mwambie Mungu anajali sana kuhusu wewe kuliko wewe unavyojali sana kuhusu yeye. Simama, nataka nifanye jambo moja. Tunapenda Mungu jioni hii aseme na sie, aje aseme kuhusu hali yetu, atushauri kuhusu biashara tunayofanya, atushauri kuhusu kozi tunayotaka kwenda kusoma chuo kikuu, atushauri kuhusu hatua fulani fulani ambazo tunataka kuzichukua. Mungu anaitwa mshauri wa ajabu. Mshauri wa ajabu. Kuna mambo mengine ambayo watu wanafanikiwa hawawezi kukushauri wewe, lakini Mungu anaweza kukushauri wewe. Na ndio maana leo tumekusanyika hapa, tunataka kukaa mbele za Bwana aseme na maisha yetu. Kama kuna mahali hatuko sawa, aseme wewe hauko sawa, wewe unahitaji kutubu, tutubu. Wewe unahitaji kutengeneza, tutengeneze, ili tuvuke. Uwepo wa Mungu saa hizi utakuwa mwingi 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Sema Yesu Kristo. Tena tena, itika, sema niko hapa mtumwa wako, niko hapa mtumwa wako, na maisha yangu na hali yangu na changamoto zangu. Yesu Kristo, mimi leo niko hapa kwenye nyumba yako uliyoichagua, umenielekeza, nielekeze uso wangu hapa. Leo nimefanya hivyo, nataka nikae kwenye uwepo wako, useme na maisha yangu. Mahali pa kuniponya uniponye, mahali pa kunisaidia unisaidie, mahali pa kunifundisha unifundishe. Ee Yesu Kristo, sauti yangu ifike mbele zako jioni ya leo, na ifike mbele zako jioni ya leo, ifike mbele zako jioni ya leo. Yesu Kristo uniponye, Yesu Kristo unitetee, Yesu Kristo unitokee, unitokee maisha haya, unitokee familia yangu, uwatokee watoto wangu, uitokee biashara yangu, uitokee afya yangu. Yesu Kristo nitokee. Yesu Kristo Unitokee. Wanasema unaongea, naomba uongee na mie, ongea na mimi kwenye maisha yangu haya, ongea na mimi kwenye maisha yangu haya. Nahitaji msaada, nahitaji nivuke, nahitaji faraja, nahitaji ushindi, nahitaji mabadiliko. Ni wewe Yesu, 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 ni wewe Yesu. Yesu sema, Yesu sema na mie, Yesu nisemeshe leo, nisemeshe leo, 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 nisemeshe. Uwepo wa Roho Mtakatifu, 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 uwepo wa Roho Mtakatifu. Sam, naomba uje utoe hii meza hapa mbele. Uwepo wa Roho Mtakatifu. Kuna nguvu za Mungu sasa zinawashukia. Sasa zinakushukia. Sasa zinakushukia. Sasa zinakushukia. Sasa zinakushukia. Sasa zinakushukia. Ndio, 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 ndio. Roho Mtakatifu amenipa nafasi. Ndio, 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 ndio. Uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu. Hata kuna wengine mna muda mrefu hamjakaa kwenye uwepo wa Mungu. Acha uwepo wa Mungu ukae kwenye kanisa hili saizi. Acha uwepo wa Mungu ukae, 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 acha uwepo wa Mungu ukae. Ndio, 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 ndio. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unaweza kuinua mikono yako kupokea uwepo wa Mungu. Unaweza kuinua mikono yako kupokea uwepo wa Mungu. Ndio, ndio. Unapokea uwepo wa Mungu, unapokea uwepo wa Mungu, unapokea uwepo wa Mungu. Kabla Yesu Kristo hajasema na wewe, unafunikwa, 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 unafunikwa. Msaidie yule kaka. Unafunikwa, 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 unafunikwa. Uwepo, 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 uwepo. Kwa sababu uwepo unashuka, alafu tunatulia mbele za Bwana. Kwa sababu uwepo unashuka, alafu tunatulia mbele za Bwana. Uwepo wa Mungu unashuka, unashuka kwenye maisha yetu, unashuka kwenye hali yetu, unashuka kwenye miili yetu, unashuka, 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 unashuka. Uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ushuke kama maji, utembee kwenye mwili wako, ndani ya mwili na nje ya mwili. Uwepo wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo ushuke kama maji. Uwepo wa Mungu ushuke kama maji. Saidia kule. Uwepo wa Mungu ushuke kama maji. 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 Msaidie mama yule. Uwepo wa Mungu ushuke kama maji. Uwepo wa Mungu ushuke kama maji. Ushuke kwanza ukae. Musa alikaa kwenye uwepo wa Mungu. Joshua alikaa kwenye uwepo wa Mungu, alafu ndio akamsikia Mungu. Kwa hiyo hapa uwepo unashuka, alafu tunasikia Mungu anaongea kuhusu kanisa, anaongea kuhusu ndoa, anaongea kuhusu watoto, anaongea kuhusu tumbo lako, anaongea kuhusu hatima yako. Kwanza uwepo unashuka, saidia kule nyuma. Kwanza uwepo wa Mungu unashuka kwa jina la Yesu Kristo. Rabosaka. Nisaidie kule nyuma, uwepo wa Mungu unashuka, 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 unashuka. Nataka kwanza tunakaa kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Uwepo, uwepo, wingu la uwepo, wakapata mafundisho, wakapata hekima, wakapata maarifa. Uwepo, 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 uwepo. Ufundishwe hiyo biashara, ufundishwe hiyo ndoa, ufundishwe, ufundishwe, ufundishwe. Karibu sakaba. Karibu saba. Pokea uwepo Mungu. Pokea kwanza uwepo Mungu. Pokea kwanza uwepo Mungu. Waliingia kwenye uwepo wa Mungu wakasema na Bwana. Unaingia kwenye uwepo wa Mungu ili Bwana aseme na wewe, ili Bwana aseme na wewe, ili Bwana aseme na wewe, ili Bwana aseme. Kwanza uwepo, kwanza uwepo, kwanza uwepo. Pokea uwepo, pokea uwepo, pokea uwepo. Unamwaga mwingi, unamwaga mwingi, unamwaga mwingi, unamwaga mwingi. Unainua tu mikono unapokea, unamwaga mwingi, unamwaga mwingi. Uwepo unamwaga mwingi kama maji. Mungu anatutaka mbele zake aseme na sisi. Tunashindwa kwa sababu hatujasikia sauti yake. Mungu anatutaka, anatutaka, anatutaka. Mungu anatutaka, anatutaka, anatutaka. Anatupenda, anatupenda, anatupenda. Anajali, anajali, anajali. Anataka atuongoze, anataka atuongoze. Anamsaidia yule dada, anataka atusaidie, anataka atuongoze, anataka atufundishe. Uwepo, pokea uwepo, pokea uwepo, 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 uwepo kwa jina la Yesu. Msaidie yule dada. Kuna nguvu kama maji, kuna nguvu kama maji. Msaidie yule dada pale. Kuna nguvu kama maji, kuna nguvu kama maji. Uwepo wa Mungu sio wa mchezo. Oribosa baba, unafunika, unafunika utosi mpaka nyao za miguu, kama umeme, kama umeme, kama AC, kama nini, baridi, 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 baridi. Uwepo unatembea, uwepo, uwepo, uwepo. Kabla hatujakaa na kumsikiliza Jehova, kabla hatujakaa na kumsikiliza Yahweh, kabla hatujakaa na kumsikiliza Elelioni, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, Mwokozi wa ulimwengu, tunaweka. Msaidie dada pole pole. Uwepo, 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 uwepo. Joshua aliingia kwenye uwepo wa Mungu siku 40. Musa aliingia kwenye uwepo wa Mungu siku 40. Tunaingia kwenye uwepo wa Mungu leo siku ya 15. Tumeamua kwenda mbele za Bwana na maisha yetu na hali zetu na mambo yetu na kushindwa kwetu na mikwamo yetu, tunaenda nayo mbele za Bwana. Alafu tunamwangalia Bwana hapa mbele zake alipotuambia tuwepo, tupo. Karibu sana. Ondoa viti, ondoa viti pole pole, ondoa viti pole pole, ondoa viti pole pole. Asante, mpaka hapo kumekuwa na nafasi nzuri. Inatosha. Jesus. Jesus. Mimina moyo wako mbele za Bwana. Ndiyo. Mimina moyo wako mbele za Bwana. Usitoe viti vyote, viache vingine watakalia watu kwenye uwepo wa Mungu. Kuna wale wanakaa kwenye uwepo wa Mungu tu vizuri na wanaendelea vizuri, haina shida, usiwanyang'anye viti.